Wapenzi watazamaji, ningependa kualika katika somo letu la siku ya leo. Tunachambua Biblia. Hii ni uchambuzi wa Biblia na tuko katika somo la 13 katika robo hii. Kwa kweli hili somo la mwisho na ningependa hili uandamane pamoja nasi mpaka tamati. Kwa hivyo nakukaribisha wale wote ambao wanatutazama kwenye runinga na wakaribisheni nyote. Feel free, feel at home. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Jones Kiprono Keter na mimi ndiye mwelekezi siku ya leo, na upande wangu wa kushoto ni Jeremy Shaban na upande wangu wa kulia ni Mwalimu Moses Guku. Ningependa Bwana Jeremy uweze kutufungulia kwa ombi.
Tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbingu kwa kuwa pamoja nasi. Robo hii tumetembea nawe. Nao tumefika katika Sabato ama lesoni ya 13. Mungu wetu, tunakualika uwe mwelekezi wetu tunapoingia na kuzama ndani ya kujifunza Biblia. Utuongoze hasa mtazamaji atakayejumuika nasi na kuweza kujifunza kutokana na yale ambayo tutakuwa tukijifunza hii leo. Mungu wetu mbariki pia. Kaa pamoja nasi kuanzia sasa hadi mwisho, tunaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, ningependa uweze kusikia sauti ya walimu ambao tuko nao hapa siku ya leo. Ningependa Jeremy Shaban uweze kujitambulisha, kusalamia mpenzi mtazamaji.
Hii leo nimerejea tena. Wiki iliyopita sikuwa nanyi kwa sababu ya heka heka na shughuli shughuli za hapa na pale. Ningelipenda kukukaribisha mtazamaji na pia kukusalimia hujambo mahali popote ulipo.
Asante sana Mwalimu Shaban. Sasa upande wangu wa kulia, ningependa mtazamaji pia asikize sauti yako.
Asante sana kwa nafasi mwelekezi. Naomba niwasalimu hamjambo.
Hatujambo mwalimu, asante sana. Basi karibuni kwenye somo letu ya siku ya leo, na kwa kuelewa ni kwamba tuko katika kilele ya somo letu na tuko somo la 13 ambaye tunaongea juu ya kuishi katika neno la Mungu. Je, maana ya kuishi katika neno la Mungu ni nini? Kwa kimombo inasema living by the word of God. And our key text ama somo kuu inatoka kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 22.
Na Biblia inasema hivi: lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu.
Tusomee mwalimu. Kumbe Biblia kwa kweli tunapojifunza inasema kwamba kumbe Mungu hataki tukue tu wasikilizaji. Wanataka wafanye nini?
Tuwe watendaji.
Sisi tukue watendaji.
Naam.
Kutenda nini, Bwana Jeremy?
Nashukuru sana. Katika neno ambalo tumeweza kujifunza hapa, tunaambiwa hivi, Yakobo anatupatia mwelekeo kuwa umuhimu wa kuweza kulisoma neno la Mungu ni kutufanya tuishi kwalo, na tukiishi kwalo ni kutenda kulingana na linaloagiza. Ndivyo hivyo tunashauriwa kuwa tukikaa hivyo basi itakuwa ni afueni kwa sisi tunalolisoma na kulitenda, na tabia zetu zitamtangaza Kristo na wengi watavutwa kupata wokovu.
Asante sana mwalimu.
Ndio maana tunaambiwa wengi tunasoma na tunasahau, lakini Yakobo anatuambia kuwa tusio wasikilizaji tu, bali watendaji kulingana na neno la Mungu linavyotuelekeza. Litatufanya tuishi vizuri kulingana na Kristo anavyotuagiza.
Asante, asante mwalimu. Mwalimu Moses, unajua tumekuwa katika hali ya kusoma kwa majuma takriban karibu 12, na hayo miezi mitatu ambayo tumekuwa tukisoma neno hili, jinsi ya kutoa ama kuelewa neno hili la Mungu, kwa kimombo how to interpret the scripture. It is like tumekuwa katika theory part, lakini sasa inakaa tunaenda kwa practical, ile yenye tunasema kwa Kiingereza practical. Katika somo la kisayansi kule shuleni, nafikiri ulisoma hiyo.
Utendaji.
Unaposikia unasoma unasoma unasoma, mwalimu anatoa anasema sasa this is the theory part. Now we are going to do the practicals. The practical lesson will take 3 hours. Mwalimu, kumbe hata ya Biblia inahitaji practical. Hebu tuambie.
Asante sana. Neno hili Linapotujia ama tunapolisikia na tunajenga imani kwalo, tunahitaji sasa tukue kama vile mtoto ambavyo anavyolishwa na anafundishwa, anaanza kwa kutamka maneno fulani, anaanza kwa kutambaa, anaanza kwa kushikilia meza ama vitu vilivyo karibuni na yeye, mwishowe anakuwa anajisimamia, anaanza kukimbia. Pia vile vile neno hili ambalo ni taa katika miguuni mwetu linastahili likiingia ndani mwetu, linaponipata mimi kama Moses, wale ambao wanaonitazama mimi wanaanza kuona nimeanza kubadilika. Ya kwanza wataona juzi nilikuwa nakunywa maziwa, sasa hivi ninakunywa uji pamoja na mahindi ambayo imechanganywa na maharagwe.
Githeri.
Wanajua kweli huyu amepiga hatua fulani.
Inaitwa githeri.
Kwa hivyo neema hiyo ambayo Mungu ametufunulia kwetu sisi ni ya muhimu sana, ambayo itatuwezesha sisi kuishi katika kimo na hekima.
Asante sana mwalimu. Basi kumbe inamaanisha kwamba neno la Mungu baada ya kujifundisha ama kufundishwa ukaelewa ukajua, oh, kumbe unafaa kuishi kwa neno hilo, kwa kufanya kitu inaitwa obedience. Lazima utii.
Ukuwe mtiifu.
Na unajua nini mwalimu Moses? Kumbe unapotii, hebu nisomee Efeso 4 mstari wa 13. Kumbe unapotii, ukiongeza kutii na neno la Mungu inaleta kitu ambayo inaitwa growth. Kukua katika Kristo.
Kukua kiroho.
Hebu tuangalie chenye Paulo anatuambia katika kitabu cha Waefeso 4 mstari wa 13. Mwalimu Moses, sijui kama umepata.
Niko pale ine mstari wa 13 mwalimu.
Mstari wa 13 Bwana Moses. 4 Waefeso.
13 Biblia inasema hivi: hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo.
Cha Yesu. Amina. Kumbe lazima kila siku mwanadamu ama Mkristo aweze kukua mpaka afikie kimo cha nani?
Cha Kristo.
Cha Yesu Kristo. Amina. Basi hili neno ambalo tunasema lazima tuishi kwa hiyo.
Naam.
Je, hili neno linaishi? Hili neno linakaa namna gani? Je, kuna thibitisho kamili kwamba neno hili la Mungu linaishi, li hai? Neno hili liko hai? Bwana Jeremy Shaban.
Nashukuru sana neno hili li hai. Unapokuwa ukisoma ili neno na ukipata mwongozo wa Roho Mtakatifu, neno hili litayeyuka ndani yako, litakubadilisha maisha yako, utakuwa kama Kristo.
Litakubadilisha.
Neno hili unapolielewa, unalielewa kupitia kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akiingia ndani yako, atakubadilisha na kukufunulia uishi kulingana na Mungu anavyotaka. Ndio maana naambiwa kuwa li hai, maana wewe siwe utakayekuwa ukiishi, bali ni neno litakaloliishi ndani yako.
Ni hilo neno litakuwa ndani yako. Asante sana. Mwalimu Moses, hebu tusome kitabu cha Wafilipi 2 mstari wa 12 mpaka 16. Kuna maneno ambaye ni mazito pale na ningependa tutilie mkazo ili iweze kutufafanulia jinsi ya kuishi katika neno hili ambalo ni la Mungu.
Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote, si wakati mimi nilipokuwapo tu, bali sasa zaidi na mimi nisipokuwapo, utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka, kwa maana ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema.
Jema.
Fungu hili Filipo, katika kitabu cha Wafilipi, tunapoiangalia neno la Mungu li hai, kulingana na vile tulisomewa katika Timotheo wa pili 3:16, neno la Mungu li hai, linaishi. Basi kama neno la Mungu li hai linaishi, na mimi Musa ninaishi, hivyo inamaanisha kuna vitu viwili ambavyo vinaishi. Sasa sikizeni hapa, neno la Mungu li hai.
Linaingia ndani mwetu. Sasa ndio hapa katika kitabu hichi cha Wafilipi tunaambiwa ya kwamba kumbe humu ndani mwetu Mungu mwenyewe ndiye anayeyeyusha ile hamu ya neno la Mungu kupata nafasi na mahali pa kukaa na mahali pa kuketi. Kwa hivyo neno la Mungu ambalo lililo hai linapoingia ndani yetu, na mimi ninakuwa hai ndani ya nini?
Ndani yetu, ndani ya neno.
Ndani ya neno. Yes.
Asante sana Mwalimu Moses, ningependa umalize hilo fungu. Sijui ulifika 10 na ngapi?
12 sasa nimalizie 14.
Nataka tuende mpaka 16.
16 inasema hivi: yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Hiyo ni 14 nasoma 14, pasipo manunguniko wala mashindano, mpate kuwa samahani 15, mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na ila kati ya kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao munaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu, mkishika neno la uzima, nipate sababu ya kuona fahari katika siku ya Kristo, ya kuwa sikupiga mbio bure wala sikujitaabisha bure.
16. 14. Wasio na lawama.
Wafilipi 2:12 hadi 16.
Sasa Moses, huo ndio umesoma.
Yes.
Ningependa msikilizaji aweze kupata maneno ambayo umesoma, weka katika hali ya sisi kuelewa.
Asante sana. Basi jinsi ambavyo tulikuwa tumeanza hapo awali, neno likishaingia ndani mwetu, hapo tunaona Roho Mtakatifu sasa anakuja analigaragaza ndani ya maisha yetu. Anakuambia hivi, inapofikia wakati wa kula, hivi ndio vyakula vya kula, kula majani ya kondeni. Inapofikia wakati wa kupumzika na kustarehe siku ya Sabato, anakuambia leo ni siku ya saba. Sasa unaona huu ni Roho Mtakatifu anafanya nini? Anazidi na kukuzungumzia, bado hujafanya uamuzi. Sasa katika hili neno, ili tusiwe tunafanya kazi ya bure, ili isikuwe ya kwamba kusoma kwetu, maana tumesoma katika majuma haya yote mazima, isikuwe ni kazi ya bure. Basi sasa hivi neno hili linaposhikana na Roho Mtakatifu linakuwa ni kioo, linatuonyesha hapa ndio pana dosari. Sasa inakuwa ni jukumu yetu sisi wenyewe. Mimi sasa ule Musa ambaye niliyeingiwa na neno, sasa inakuwa ni jukumu langu la kuanza kufanya nini? Nataka kufanya marekebisho, na marekebisho hayo ninataka kufanya ni haya, nataka kuitunza siku ya Bwana.
Asante. Sasa mwalimu, kumbe unamaanisha kwamba hili tusije tukakuwa blameless. Tusije tukawa blameless in the society ambaye ni imeharibika. Kama sasa wakati huu tunaishi nyakati za mwisho. Na kwa kweli ukiwa mcha Mungu wa kweli ni kwamba maneno ambayo utakuwa unasema, utakuwa unanena na matendo ambayo utakuwa unafanya yanaambatana. Ikiwa maneno hayaambatani na matendo, basi high generation ambayo tunaishi nayo watakuita mnafiki. Ndio maana yake mambo ambayo Filipo anatuambia pale.
Mwalimu, ningependa kuongezea tena hapo. Neno la Mungu linapoingia ndani ya mtu linamtengenezea mazingira mazuri. Unaona? Linajaribu kuondoa uovu wote ndani yake. Na anaishi maisha mazuri, na watu wanamuona, wanaona kuwa huyu mtu kweli ni mja Mungu. Nimekuwa nikiambiwa mwalimu ulipotoka kidogo kuwa unapotembea na unapoonekana mbele ya majirani zako, kuna wengine wanakuita pasta. Ni kwa nini unaitwa pasta? Ni kwa sababu unaishi kulingana na neno la Mungu. Umekuwa tofauti na wale.
Kabisa, kabisa.
Hautalaumiwa, hautakuwa na mabishano, yani likujengea mazingira mazuri, liko ndani yako, linakutengenezea njia nzuri ya kukuongoza.
Kabisa. Kabisa. Asante sana. Unapokuwa na Roho Mtakatifu ni kwamba utakuwa na imani, utakuwa na matumaini, na pia utakuwa wa kuaminika kwa watu, na pia wewe utakuwa na upendo kati yako na jirani na hata Mungu. Na hiyo ndio ni amina.
Kabisa. Kabisa.
Basi hebu tuangalie katika neno hili. Je, tunaweza jifunza nini kutokana na Yesu?
Naam.
Je, Yesu alikuwa anatembea namna gani katika dunia hii? Si alizaliwa kwa mwili kama mimi? Na alikuwa anatembea, alikuwa anakula.
Ndio. Ndio.
Je, alikuwa anaishi katika neno hili? Hebu tuangalie. Unapoangalia maisha ya Yesu baada ya kubatizwa, tunaposoma katika Luka 4 Ni kwamba Yesu anapotoka majini anapelekwa na Roho Mtakatifu mpaka kule jangwani. Anakutana na Ibilisi. Na Ibilisi anaanza kufanyia kitu inaitwa temptation na majaribio.
Majaribio.
Na haya majaribio yanapokuja, unaona Yesu kweli tunaona anategemea neno. La kwanza ni kwamba geuza mawe haya yawe mikate.
Mkate.
Kwa kweli si Yesu alikuwa na njaa?
Alikuwa njaa.
Yesu alikuwa na hizi njaa. Lakini Yesu akasema imeandikwa kwamba mwanadamu hawezi akategemea tu
Na alikuwa na uwezo kuyageuza.
Kuishi kwa mkate tu.
kwa mkate tu, bali neno litakalo kwa kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu. Hiyo ndio mwanadamu anaweza akaishi. Na kwa kweli si Yesu alinukuu wakati Adamu alipoumbwa. Je, ni nini iliwekwa kwake akaishi? Ni pumzi itokayo kwa Mungu. Basi hilo neno la Mungu la kufanya mwanadamu aishi, ndipo akaishi. Yesu akategemea hiyo. Unapoangalia jaribio la pili ni kwamba Yesu anapelekwa katika mlima na anaambiwa, tazama, ukiniinamia haya mambo yote yatakuwa yako.
Yako.
Nani atamani hapa Mercedes?
Vitu vizuri vya ulimwengu, nyumba nzuri.
BMW, vitu vizuri, nyumba nzuri ya fahari, kuishi Karen, si kuishi huku penye kuna matope, kuna nini,
Ni vivyo hivyo.
Kuna
penye kuna vumbi. Nani hataki mali mzuri? Na hata hii mali inatoka kwa Mungu. Lakini hebu angalia, je, hii mali imetokana namna gani? Ndio maana Yesu anapingana na shetani pale. Anapopelekwa katika mlima ule na kuonyeshwa mali yote ya dunia na kuambiwa piga magoti kwa ajili yangu ili nikupatie. Yesu akasema nani anafaa kupigwa magoti peke yake?
Mungu tu.
Mungu peke yake. Ananukuu kutoka kwa kitabu. Na la tatu, Yesu anapopewa jaribio la tatu, anapopelekwa juu ya nyumba na akaambiwa sasa jiangushwe, manake imeandikwa katika Zaburi 91 mstari wa 11.
Malaika. 11.
Shetani ananukuu kutoka Zaburi, maneno ya Mungu ananukuu. Shetani ni hatari. Na anaponukuu, Yesu angalia vile anamjibu, anamwambia don't put the Lord your God to test. Usimjaribu Mungu wako. Kumbe pia nasi tunaweza jaribiwa. Na kumbe kuna mtu pia anaweza nukuu. Jeremiah, hebu niambie, mtu anaweza nukuu Biblia na kumbe ako na lengo fulani. Hebu tu habari bwana Jeremiah.
kabisa. Unapoangalia maisha ya Kristo, Kristo ndio mwandishi na mwelekezi na ndio chemchemi ya ile neno. Yale maneno yote ambayo yaliandikwa na manabii na waandishi wote wa Biblia yalitoka kwa nani? Kwa huyu Kristo. Ndio maana Yohana anasema kuwa hapo mwanzo kulikuwa kwa neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa nani?
Kwako Mungu.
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 Na yote yalifanyika kwa nani? Kwa huyo neno. Kwa hivyo Kristo alikuwa ni mwandishi. Na alipokuwa akiwa mwandishi alikuwa anajua kila fungu, kila fungu linamaanisha nini. Na huyu mjaribu anapokuja kumjaribu, Kristo alikuwa anajua tayari kuwa huyu ataingia mahali fulani. Tuna maana tunaambiwa kuwa mafungu yote ambayo umeyaweka katika akili yako yatakuwa ni kiongozi na mwongozo katika maisha yako. Utakabiliana na mengi naye atakuongoza. Ndio maana wahubiri wengi, watu wengi wameweza kuleta mafungu haya wakayabadilisha, na kama hujasoma ili fungu vizuri ukalielewa ndani kwa muktadha na pia uangalie ni nini kilimaanisha hiki kifungu kilimaanisha, basi huyu mjaribu atakuangusha. Kwa mfano, unapoangalia kitabu cha Mwanzo 3:15, mwanamke huyu natengeneza uadui kati ya uzao wako
Kati.
Mungu mwenyewe alimwambia kwamba nitaweka uadui kati yako na mwanamke.
na mwanamke huyu. Unaona mwanamke, unaona. Sasa mtu anaweza kuleta hili fungu akalileta kwa muktadha tofauti wa ndoa, unaona, na akaangusha ndoa yako.
Ya ndoa.
Lakini ukisoma kuanzia Mwanzo 3 fungu la kwanza hadi 15 kwa mwanadamu, unaona, si ndoa
Muktadha ni kwamba ni kuanguka kwa mwanadamu, si ndoa. Ndoa ilifanyika katika chapter 2.
kabisa. Sasa unapoangalia mjaribu anapokuja anaweza kuleta fungu likutoe katika imani yako kabisa.
Ili aweze kukupotosha.
Na lazima tusome kulingana na Kristo alivyojifunza na akaweza kumshinda huyu ambaye ni Ibilisi. Alimshinda kutokana na maandiko akisema imeandikwa.
Asante, asante Bwana Jeremy. Mwalimu Moses, sijui uko na yapi ya kuongezea katika upande huo kwamba mtu anaweza leta majaribu na kumbe si kunukuu tu Biblia ndio ya maana. Kumbe mtu mwingine anaweza nukuu, kumbe lazima kuna jambo. Hebu ongezea.
Jambo linapopindwa kidogo, Kama haujakolea kwa neno, ni rahisi sana neno lenyewe liweze kuwa linakuangusha. Ni hatari kubwa sana kushika fungu ambalo si kamilifu. Ni hatari kubwa sana kwa kula neno na unakula kidogo, kula neno lote nzima.
Asante sana Bwana Mwalimu Moses. Yesu alipokuwa anaongea akafundisha akafundisha, kuna mwanasheria mmoja mjanja sana akaja kwa Yesu akamwambia, Yesu, nitapataje uzima wa milele? Yesu akamwambia, umesoma, si imeandikwa katika sheria? Je, umesomaje hiyo sheria? Hiyo nanukuu kutoka kitabu cha Mathayo 5 mstari wake ni 21 kuendelea, na hata Yohana, nafikiri ni Yohana pia 5, nafikiri ni 40. Unapoangalia ni kwamba Yesu akamjibu yule mwanasheria akamwambia, je, wewe ulisoma namna gani ukaelewa sheria za Mungu? Kwa sababu hapo ndipo utapata uzima wa milele. Yule mwanasheria akajibu vizuri sana akasema, oh, mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na nguvu zako zote na hekima zako zote. Na ya pili ni kwamba mpende jirani jinsi unavyojipenda.
Naam.
Yesu akamwambia, umejibu vyema, basi nenda katende hivyo. Lakini ule pia kumbe alikuwa na majaribu. Akamuuliza Yesu, basi jirani yangu ni nani?
Ni nani?
Kumbe alikuwa anajaribu Yesu. Yesu akamwambia ile hadithi ya Samaritan, ya Msamaria mwema.
Msamaria mwema.
Samaria wema.
Unasikia hata kwa hizi mabasi yote, hizi magari zetu zimeandikwa Msamaria mwema, Msamaria mwema. Kumbe hiyo hadithi Yesu alitoa kwa ajili ya lengo fulani, kwa kufundisha. Kumbe neighbor ama jirani yako ni yule ambaye anahitaji ama anahitaji mwenye anahitaji, huyo ndiye jirani, si yule ambaye mnagawa mpaka naye penye unaishi.
Jirani mwenye anahitaji. Yes. Mpaka mmepakana naye.
Kumbe katika muktadha wa Biblia ni kwamba jirani ndiye ambaye anahitaji. Na unapoangalia Yesu alipotoa hadithi hiyo ni kwamba watu wengine wakawa wanatumia Biblia kitofauti, ama wanatumia sasa hata habari ambayo Yesu ametoa kufundisha lingine. Na unapoangalia Yesu na Biblia, je, Yesu na Biblia wanapingana? Unapata kwingine Mwalimu Moses, Yesu alipokuwa akifundisha Wafarisayo sana sana, alikuwa anaambia, si mlisoma katika kitabu cha Musa kwamba imeandikwa msiue? Lakini mimi nawaambia sasa leo hii kwamba hata ukiwa na hasira kwa ajili ya jirani yako ama ndugu yako
Umeua. Umeua.
Bila kosa.
bila kosa, uko na hasira kwa jirani yako bila kosa yoyote, kwamba hiyo ni makosa, hata hiyo ni inamaanisha umeua.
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 Yesu pia akawa anasema kwamba Mwalimu Moses, unapoangalia mwanamke na kumtamani utakuwa
Na kumtamani.
Umezini.
Umeingia katika
umezini naye.
Umezini.
kuzini.
Lakini kitabu cha Musa ilikuwa inakunukuu kwamba ukipatikana katika ile kitendo ni kwamba
Kitendo.
Ndicho chenyewe sasa.
sasa utahesabiwa umefanya kosa. Je, inapingana? Hebu tupe habari.
Asante sana.
Dakika 3 kwa sababu ya muda.
Yesu pamoja na maandiko yale ambayo yameandikwa. Yesu mwenyewe ananukuu vitabu ambavyo vilivyoandikwa na Musa mwenyewe. Mfano mzuri tunaona anapopanda katika mlima alitoa sermon, alihubiri hubiri ambalo ni la fundisho la kimaisha, ninasema international sermon.
Sermon.
Hamna nyingine ambayo itawahi kuja kama ile. Na hapo ndio tunapata zile vigezo vya maisha yetu sasa sisi kuishi. Alafu ukiangalia kitabu cha Wakorintho wa pili, mstari wa Wakorintho wa pili 3 mstari wa 10 na mstari wa 7 mpaka 11 tuseme pale. Watu wanajaribu kusema sheria za Musa basi asikusema hivi jinsi ambavyo Yesu amesema. Sheria za Musa ilikuwa life for life, eye for eye, leg for leg.
For high. For leg.
Sasa saa hii mwalimu, kama zile sheria za Musa zilikuwa zinatekelezwa to the letter, watu wote duniani saa hii tungekuwa vipofu. Maana tungekuwa tumeng'olewa macho, tungekuwa tumekatwa mkono, tungekuwa tumenyolewa miguu.
Macho.
Yesu akaja akasema hivi, Basi unapoazimia katika moyoni mwako, hivyo hata wewe umeua kuliko ule ambaye ni nani?
Umeua.
Ule ambaye ameua. Kwa hivyo chanzo cha maovu yote ni kuazimia katika mioyoni mwetu.
Katika moyo mwetu.
Tunapoianzisha hiyo ikuwe chanzo na chemchemi, basi inakuwa you are guilty as charged.
Thank you, thank you. Asante sana Mwalimu Moses.
Shukuru sana.
Kumbe Yesu anafafanua maneno ambayo ilikuwa imenakiliwa na Nabii Musa.
Naam.
Unaposoma Mathayo 5:17 akasema, msidhani nimekuja kutangua sheria na manabii, bali nimekuja kufanya nini?
Nani? Kutimiza.
Kutimiliza. Basi anasindulia msumari kwamba usije ukasoma huko Old Testament. Unajua Mwalimu Moses, kuna watu ama kuna walimu siku hizi za mwisho hawasomi neno la Mungu kutoka mwanzo. Wanasema ilipitwa na wakati na kwamba it is old, ni ya kitambo, ni ya kale, lakini saa hii tuko New Testament, tuko Agano Jipya. Sasa ana concentrate kutoka Mathayo mpaka Ufunuo.
Saved by grace. Kuokolewa kwa neema.
Kumbe Yesu alikuwa ananukuu kutoka kitabu gani, Mwalimu Shaban? Kutoka Old Testament, si ni kweli?
Kutoka Agano la Kale.
Kutoka Agano la Kale. Na unapoangalia kama alinukuu kutoka Agano la Kale, ni kwamba kumbe Biblia nzima kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya ni neno la Mungu, na tunafaa tuifuatie kwa kina tena kwa makini na tuweze kuelewa, kwa sababu neno lote ni la Mungu. Hili twende katika break, ni kwamba mpenzi mtazamaji, Yesu anatuambia kwamba tuweze kusoma neno hili na tuweze kunukuu tunapopatwa na majaribio kila wakati, na neno hili la Mungu li hai. Basi mpenzi mtazamaji, tunapoenda katika break ni kwamba kwa muda tu mchache usiende mbali, na kukaribisha ili tuweze kuendelea pamoja. Mungu aweze kuwabariki.
Kweli tulikuwa wapotovu, watu wabaya wasostahili. Asante kwa neno lake Mungu ambalo limetubadilisha. Kweli tulikuwa wapotovu, watu wabaya wasostahili. Asante kwa neno lake Mungu ambalo limetubadilisha. Tuko hai kwa sababu ya neno, nuru ya Bwana imetushukia, tunaweza tembea salama, neno hili la tumulikia. Tunaweza tembea salama, neno hili la tumulikia. Tuko hai kwa sababu ya neno, nuru ya Bwana imetushukia, tunaweza tembea salama, neno hili la tumulikia. Tunaweza tembea salama, neno hili la tumulikia. Soma neno ukitafakari jinsi Mungu azungumzavyo, upate kuyafahamu vema mapenzi yake Mungu wetu. Soma neno ukitafakari jinsi Mungu azungumzavyo, upate kuyafahamu vema mapenzi yake Mungu wetu. Tusisome neno kama kitabu, soma kwa kufungua na maombi, tujazwe na Roho Mtakatifu, likabadilishe maisha yetu. Tusisome neno kama kitabu, soma kwa kufungua na maombi, tujazwe na Roho Mtakatifu, likabadilishe maisha yetu. Neno la Mungu linapopenya ndani ya maisha yetu kweli, laondoa mambo ya uovu na kuweka mambo ya uzima. Neno la Mungu linapopenya Ndani ya maisha yetu kweli, laondoa mambo ya uovu na kuweka mambo ya uzima. Tubadilike kwa matendo yetu, kwa sababu twatembea nuruni. Tuonyeshe tofauti kubwa, Yesu atawale maisha yetu. Tuonyeshe tofauti kubwa, Yesu atawale maisha yetu. Tubadilike kwa matendo yetu, kwa sababu twatembea nuruni. Tuonyeshe tofauti kubwa, Yesu atawale maisha yetu. Tuonyeshe tofauti kubwa, Yesu atawale maisha yetu. Soma neno ukitafakari jinsi Mungu azungumzavyo, upate kuyafahamu vyema mapenzi yake Mungu wetu. Soma neno ukitafakari jinsi Mungu azungumzavyo, upate kuyafahamu vyema mapenzi yake Mungu wetu. Tusisome neno kama kitabu, soma kwa kufumbua na maombi, tujazwe na Roho Mtakatifu, likabadilishe maisha yetu. Tusisome neno kama kitabu, soma kwa kufumbua na maombi, tujazwe na Roho Mtakatifu, likabadilishe maisha yetu. Soma neno ukitafakari jinsi Mungu azungumzavyo, upate kuyafahamu vyema mapenzi yake Mungu wetu. Soma neno ukitafakari jinsi Mungu azungumzavyo, upate kuyafahamu vyema mapenzi yake Mungu wetu. Tusisome neno kama kitabu, soma kwa kufumbua na maombi, tujazwe na Roho Mtakatifu, likabadilishe maisha yetu. Tusisome neno kama kitabu, soma kwa kufumbua na maombi, tujazwe na Roho Mtakatifu, likabadilishe maisha yetu. Soma neno ukitafakari jinsi Mungu azungumzavyo, upate kuyafahamu vyema mapenzi yake Mungu wetu. Soma neno ukitafakari jinsi Mungu azungumzavyo, upate kuyafahamu vyema mapenzi yake Mungu wetu. Tusisome neno kama kitabu, soma kwa kufumbua na maombi, tujazwe na Roho Mtakatifu, likabadilishe maisha yetu. Tusisome neno kama kitabu, soma kwa kufumbua na maombi, tujazwe na Roho Mtakatifu, likabadilishe maisha yetu.
Mpenzi mtazamaji, asante pia kwa kuwa umekaa pamoja nasi tukijifundisha neno hili la Mungu. Na kukaribisha ili tuweze kuendelea pamoja. Basi kuna swali ambao huwa najiuliza katika maisha hii. Yesu pia aliishi maisha, na huwa tunaona kwamba tunapokuwa katika hali ama heka heka za maisha, kutafuta tafuta, kutafutia watoto chakula, unatoka asubuhi ukirudi jioni umechoka, na umekuwa katika hivyo miaka nenda miaka rudi, kutoka mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Je, Yesu anatuambia tuweze kusoma neno hili, tutapata wakati gani wa kusoma? Na hii neno tumesema tutenge muda. Na sijui Mwalimu Moses, unapotoka ukielekea kazini kila siku kila siku kila siku, katika ile ya Kiingereza tutasema you are busy, you have a busy life. And tunaambiwa kwamba tunafaa tutulie tuweze kusoma neno la Mungu. Sijui Bwana Moses, tutapata wakati gani wa kusoma neno hili?
Asante sana. Neno la Mungu linasema siku sita fanya kazi yako. Siku ya saba ni ya Mungu na ya kustarehe. Naomba jambo moja liweze kueleweka hivi. Katika hizi siku sita Hamna mahali imesema ya kwamba usifanye kumtafuta uso wa Bwana. Hata kama maisha yetu imekuwa busy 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 busy, anayejua vile ambavyo tulisomewa morning devotion ya wiki iliyopita, anayejua tutavaa nini, tutakula nini, tutaishi vipi, ni Mwenyezi Mungu.
Ni Mwenyezi Mungu.
Maana maisha yetu kulingana na kitabu cha Danieli yamo mikononi mwa nani?
Mwa Mungu.
Mwa Mungu mwenyewe. Sasa sisi wenyewe tumejichukulia kana kwamba tunaweza jaza nafasi ya Mwenyezi Mungu, tunakuwa very busy, hatujatenga muda wa kuweza kuzungumza ama kunena naye. Hii ndiyo hatari ambayo imekuwa kubwa. Hatari ni hii. Usipotenga muda wa kuzungumza na Mungu, hautajua mapenzi yake katika maisha yako ni yapi. Hautajua amekuwekea nini machoni pako. Hautajua jinsi ambavyo utamuhepa huyu ambaye ni Ibilisi anatuandama kila wakati. Kwa hivyo tutakuwa tumeingia huwa maisha ya kisasa, tunasema ya kwamba tuko busy. You are busy doing what? That is the question. Na mwishowe umilele wako utakuwa ni wa nani? Maisha haya ambayo unayo, watoto wao unaowashughulikia leo hii, maisha yako je yakaondolewa katika dunia hii? Hivyo ni kumaanisha ya kwamba hawataishi. Wataishi maana watakuwa yatima, na Mungu anajua hali yao ya nini ya kesho. Mimi kwa kauli yangu ninasema ya kwamba haya maisha ya kukua busy siku zote, tafuta muda, tenga, kaa pale, nyorosha miguu, anza kuzungumza na Mungu moja kwa moja, kwa mandhari ambayo inapendeza, ambayo ya muhimu sana, it must be very quiet. Hilo ndio ningesema maisha yetu ya kukua busy. Mungu hajasema ya kwamba tumsahau yeye.
Mwalimu Moses, nilipokuwa nikisoma soma Zaburi 37 mstari wa 7 na Zaburi 46 mstari wake ni wa 10.
Yes.
Hebu tusomee. Manake nilipokuwa shuleni niliambiwa kwamba man must live. Hiyo ni kitabu ambayo tulikuwa tunasoma. Ilikuwa inaitwa sijui riwaya ama ilikuwa inaitwaje. Na katika hiyo hadithi ilikuwa nasema huyu mwanaume lazima atafute liwe liwalo. Hata kama wanaposema kuna corona, wanaposema sijui kuna shida gani, wamefunga kazi, sasa hakuna kwenda kazi, lakini huyu mwanaume lazima aishi. Man must live. Sasa atakula nini akistarehe tu akiweka mguu? Hebu nisomee hiyo Zaburi.
Asante sana.
Hebu tuone.
Neno la Mungu linasema hivi, Zaburi 37 mstari wa 7 inasema hivi: ukae kimya mbele za Bwana, nawe umungojee kwa saburi, usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Niongezee kwa hilo 46 mstari wa 10 inasema hivi: acheni mjue ya kuwa mimi ni Mungu, nitakuzwa katika mataifa, nitakuzwa katika nchi.
Ongezea 46 mstari wa 10.
Yaani kwa Biblia ya Kiswahili inasema acheni, lakini kwa ya Kizungu ilikuwa inasema be still.
Be still.
Yes.
Sasa Mwalimu Shaban, sio inamaanisha kwamba sasa siendi kazini, maanake Mungu amesema niachie yote.
Wajua
Is God promoting laziness?
utakapoangalia mafungu haya vizuri na kuyafafanua, yanamaanisha unatenga muda maalum wa kuweza kuongea na Mungu wako. Hayajakutenganisha na shughuli zako unazozifanya za kukuletea riziki, lakini lazima uchukue muda fulani. Ukisoma kitabu cha Mhubiri 3 fungu la kwanza, kuna majira, kuna wakati na majira. Kila kusudi chini ya mbingu. Unapokuwa ukifanya kazi yako, kumbuka kuna Mungu. Na kupeleka katika kitabu cha Danieli 5, ukisoma fungu la kwanza kuelekea chini, unaona vile Danieli alikuwa na shughuli nyingi katika ule mkoa ambao alikuwa ameusimamia, na alikuwa anastahili kuweza kukusanya ushuru wote pale na kupeleka kwa mfalme, lakini alitenga muda wake, alikuwa anaomba mara tatu akielekea Yerusalemu, akijiandaa kuwa mbele huenda kutakuwa na majaribu, na haya majaribu yalimpata, lakini yale maombi yake yote yalifanya akashinda.
Kwa siku.
Tunapoangalia maisha yetu, tukijaribu kutenga muda wetu Hata lisali moja kuweza kumkumbuka Mungu na kuweka malilio yako kwa Mungu, yote atakuwezesha, shughuli zako zote zitafanikiwa ambazo zinazozifanya. Unaona mwalimu, kwanza umesema kuwa tunafanya kazi kuanzia Januari hadi Disemba, mafanikio yetu hayaonekani. Ni sababu hatujatenga muda wetu maalum wa kuweza kuwasiliana na Mungu atupatie mwongozo wa kushughulika katika zile shughuli zetu.
So Mwalimu Shaban, kumbe unamaanisha kwamba mambo yote na vitu vyote ni vya Mungu, hata wewe ni wa Mungu.
Ni vya Mungu kabisa,
Sasa kumbe hata kazi ambayo inafanya inafaa itukuze Mungu.
imtukuze yeye,
Kumbe hata ile pesa naenda kutafuta ni ya Mungu, manake fedha na dhahabu
ni ya Mungu
Ni zake,
ni zake.
kabisa,
Sasa kumbe ikiwa mimi ni wa Mungu, basi watoto ambao niko naye ni wa Mungu,
ni wa Mungu,
Mungu
mali ambayo niko naye ni ya Mungu.
ni ya Mungu.
Basi kumbe hakuna hasara kwa kutenga muda kumshukuru huyo Mungu.
kabisa.
Asante sana. Basi Mwalimu Moses, huwa tunaambiwa kwamba tukitaka hili, kwa sababu tumekuwa tukijifunza na kupekua pekua Biblia. Unaposoma kitabu cha Isaia 28 mstari wake ni wa 10 na 13, inasema kwamba huku kidogo, huku kidogo, huku kidogo, huku kidogo. Yani katika by line and by line, and precept must be upon precept. Kumbe kitabu hiki ambaye ni Biblia imeandikwa na iko na, yani tunaweza sema katika ile vile imeandikwa ni kwamba iko na vipengele tofauti tofauti. Kwa mfano katika muktadha wa ndoa kwa mfano, unapata mambo yote kuhusu ndoa yapo pale ndani. Hata jinsi ya kuadhibu watoto hipo, jinsi ya mwanaume kuongoza familia yake hipo, jinsi vile mwanamke anafaa kukaa pamoja na mwanaume hipo.
Nipo.
Kumbe mwanzilishi wa ndoa basi ni Mungu. Unapoangalia kuna pia kipengele cha ubatizo. Jinsi vile mtu anafaa kubatizwa na abadilike katika maisha yake. Katika Biblia hii pia kuna mambo kadha wa kadha ambayo inahusu maisha yetu. Kama wale ambao wamekufa, Biblia inaongea namna gani juu ya wale ambao walishalala? Inasema namna gani? Je, hao bado wahai? Hao bado wanasikia maneno ambayo tunasema sahihi? Biblia inakasema kwamba chini ya jua hamna chochote ambao wanayajua wala ambao wamelala mavumbini. Basi kwa sababu Biblia hii inahusu mwanadamu mzima, maisha yake yote kutoka utotoni mpaka azeeke hata afe. Basi kwa hivyo mimi huwa nashangaa sana, maanake Biblia unapoangalia haya maneno yote Bwana Moses yanaweza ingia katika akilini mwangu, maneno yote haya, maelfu na maelfu ya maneno. So umesema ni nukuu Biblia, na saa zile Biblia haipo na nimepatwa na majaribu, ati sasa haya mambo yote niweze kuweka katika akili zangu. Haya maneno yote yanaweza ingia kwa akili Moses. Nitaifanyaje basi kuingiza hii katika akili zangu? Swali kwa Mwalimu Moses.
Asante sana. Ni kweli Biblia yenyewe ina vitabu 66. Na kuna kitabu ambacho kina haya nyingi sana, kitabu cha Zaburi.
Cha Zaburi.
Kina haya nyingi sana. Kusema kweli, huenda ikawa hamna mtu yeyote ambaye ameshika hii Biblia kuanzia Mwanzo 1 hadi Ufunuo fungu la mwisho kabisa. Hamna. Lakini si hatia. Hatuwezi jiona kuwa tuko duni kama hatujafanya hivyo. Kuna wengine wamepatiwa talanta sana, wameyashika mafungu ya Biblia sana. Na kuna wengine kwa njia moja au nyingine wameshika fungu moja au mawili kidogo kidogo, hiyo yao ya kuishi nayo ama ya kusurvive nayo.
Kidogo kidogo.
Lakini sasa swali ni hili: je, haya mambo yote tutayaekaje katika mawazo yetu? Katika kitabu cha Deuteronomy inasema mambo haya tuweze kuyaandika katika malango yetu. Tunapoingia na tunapotoka yanakuwa ni yana ukumbusho katika mawazo yetu.
Mawazo yetu.
Hivyo pia vile vile neno hili la Mwenyezi Mungu, kama vile walivyofanya wale wana wa Berea, walikuwa wanalichunguza kila siku. Hivyo inamaanisha ya kwamba hautatoka bure.
Kuna fungu moja au mbili ama tatu utalishika, lakini ya muhimu sana utajua dhana yote nzima na mtazamo wa Biblia unatoka wapi na unaelekea wapi. Usikue tu wewe ni mtu wa kufuata upepo. Leo hii unasikia crusade, watu wamesimama pale wamemsema maneno maneno maneno, unasema kubatizwa ni kuruka moto, unaenda unaruka moto. Kesho yake tena unakuja unapata wengine wameweka crusade pale, wamesema ubatizo ni kuzamizwa ndani ya maji, unazamizwa ndani ya maji. Kesho yake tena, sasa utakuwa umechanganyikiwa. Mwenyezi Mungu ana kusudio hili, anataka kumaanisha hivi. Neno hili tunapokuwa tunalichunguza kila siku, kila wakati, linakuwa ni kama zaburi ndani mwetu. Na kusema kweli, watu wanapenda nyimbo sana. Na watu wanapenda na wanazishika nyimbo kwa haraka sana kuliko vile ambavyo wanashika. Ni kusema kweli, ukileta crusade mhubiri na ulete nyimbo, watu wengi wanaegemea upande wa kwaya.
Wa nyimbo.
Hivyo ni kumaanisha nini? Inawazungumzia na maneno yale yanabaki katika mawazo yao kwa muda mrefu sana. Hivyo basi, situsunge sala. Watunzi wa nyimbo, hivyo tumehimizwa ya kwamba tuweze kutunga sala tukitumia nini? Mafungu ya Biblia, ili kusudi waimbaji ama wale ambao hawajasoma wanaposikiliza nyimbo zile wanaisikiliza sala ya Mwenyezi Mungu.
Asante, asante. Mwalimu Moses ametoa kwamba tunaweza tumia nyimbo, utunzi wa wimbo kupitia maneno ambayo yamenakiliwa katika Biblia.
Naam.
Maanake neno hili ndilo uhai, tena ni neno la Mungu.
Naam.
Na unapoiweka katika nyimbo, basi maneno ambayo umetoa katika Biblia ikaenda kwa nyimbo, bado hiyo maneno ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Ni ya Mungu, na tena ni ya kumtukuza Mungu. Ukiimba, ukikariri kama shairi ama kuimba, ni kwamba itakuwa imekaa ndani ya mawazo yetu. Asante sana. Sijui una lipi la kuongezea Bwana Shabani?
Ningelipenda kusema hivi kulingana na mwenzetu vile amesema kuwa watu wengi wanapenda nyimbo, na ndio unapata kuwa waandishi wengi watunzi wa nyimbo mara nyingi wanaingia kwa Biblia. Wanatafuta kipengee fulani kutoka Biblia wanakitungia nyimbo. Sasa kuna unapokuwa ukitunga ule wimbo, mtu anapousikia ule wimbo, unapoingia ndani yake, anaimba na unaweza kumbadilisha. Na hasa waimbaji wengi na watunzi wengi wa kanisa letu wamekolea sana katika utunzi huo. Ndio maana unapata kuwa ule wokovu unaendelea kupenya ndani ya watu kupitia kwa nyimbo na zimetoka katika Biblia.
Kwa nyimbo.
Kwa hivyo neno hili la Mungu halijawekwa kuwa na mipaka na halina mwisho, linaendelea kupanuka. Kwa mfano, kuna kule kukariri mafungu katika akili. Ukikariri tena inakuwa ni muhimu sana katika maisha yako. Wewe ukapata majaribu fulani, unapata lile neno ambalo ulikuwa umelikariri linakusaidia kuweza kuepukana na yale majaribu. Na hasa wimbo, unapopata majaribu unakumbuka wimbo fulani. Kwa mfano, kuna nyimbo zimetungwa za kufariji. Unapoingia kwenye mazishi fulani, watu wamefiwa na wamepata msiba. Nyimbo zinapoingia pale, watu wanafarijika. Zimetoka wapi? Kutoka kwa Biblia. Kwa hivyo neno la Mungu linaendelea kusambaa, kufariji watu, kuwatia moyo na kuwaleta, kuwavuta kwa Kristo.
Asante sana. Mwalimu Moses, unaposoma kitabu cha Waefeso 5 mstari wa 19 na Wakolosai 3:16, unapoitafuta ni kwamba nina swali. Tumesema kwamba tunaweza ikariri neno la Mungu kwa kupitia nyimbo, kwa kuimba.
Naam. Naam.
Na unapoangalia ni kwamba kuna shida ambayo inaweza tokezea, Bwana Mwalimu Shabani.
Naam.
Utunzi wa wimbo umefanyika, lakini unapoangalia jinsi vile wameiweka hili kuwe wimbo, ni kwamba inapotosha watu ama inavuta watu kutoka kwa Kristo kupeleka kwa shetani.
Naam.
Kwa sababu shetani pia naye kule mbinguni nimeambiwa kwamba alikuwa mwimbaji hodari sana, na pia yeye ako na sauti mpaka hata sauti 7, na akiimba ana uvuto fulani.
Alikuwa mtunzi, alikuwa mwimbaji.
Kwa hivyo shetani pia anaweza leta changamoto kama ile yenye tulikuwa tunaona akileta zile majaribu. Anaweza leta majaribu kupitia nyimbo. Tumetunza wimbo, yes. Na wimbo kweli iko na maneno ambayo imetoka katika Biblia, maneno ya Mungu. Lakini tunapoingiza ikuwe wimbo ya kuimba na kuweka zile silabi vizuri, lakini unapoileta ile ambaye tunasema instrumental, vyombo zile sasa ya kuiweka hii kwa wimbo,
Vyombo za muziki.
Hizo zinaitwa dhana za muziki.
Unapoziweka hizo unapata kwamba tunaweza poteza lengo lile ambalo Biblia ilikuwa inasema ama lile neno ilikuwa inasema katika Biblia. Sijui kama unaona hiyo Moses inaweza kuwa ni shida.
Jaribio kubwa sana, shetani naye mjanja. Unajua kuna ile midundo ambayo inaingia, unasikia na vyombo ambavyo ni vizuri kabisa, spika zile nzuri kabisa.
Mpaka unasikia mpaka wimbo
Sasa baada ya kulisikiza neno ukawa unasisimuka, linakuchemusha kabisa, hata ukiweka mayai hapo unaona mayai inachemka.
Unasikia inachemka
Alafu pia ukumbuke hivi, hiyo midundo inavuta hisia fulani katika mwili wa binadamu.
katika mwili.
Sasa niambie hivi, kuna wa mama waimbaji, kuna wazee waimbaji.
Sasa ingii kwa roho.
Alafu sasa wameanza kukatika, wameanza kuenenda katika hiyo midundo. Badala mimi Musa nisikilize wimbo, ninaanza kuona na hii ameziendaje?
Wimbo unaenda kwa rhythm.
Amezienda. Sasa ameniweka katika majaribu. Na Biblia imesema ya kwamba ninapowazilia moyoni mwangu kwamba nimefanya hivyo hata kabla sijafanya nini.
Amekuweka katika
Kwa hivyo pia vile vile tunatakikana tuwe katika hali ya tahadhari sana. Hizi jazz music, hizi music ambazo zina midundo fulani, muziki ambao ni wa taratibu na ni wa kuabudu, muziki ambao vyombo vinachezwa kwa chini, neno linainuliwa kwa sauti na maneno yanatamkwa kwa vizuri na yanaenenda kwa hali fulani ambayo iwezi kukupotoza wewe kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Linainuliwa.
Mungu, vitabu vya mwandishi mmoja vya Mama Ellen White anasema hivi, basi hivyo mawazo yetu hata Mungu huko ni kumwabudu Mungu. We are worshiping God.
God.
Nyimbo ni sehemu moja hapo ya ibada.
Asante sana Mwalimu Moses.
Ningeongezea hapo mwalimu, kwa unapokuwa ukitunga wimbo, tukirejelea katika ile sehemu ya kuishi, yani ya kuongozwa na Roho Mtakatifu, tusoma katika neno. Unapokuwa ukilisoma neno, lazima Roho akuongoze ili unaelewa. Sawa sawa na mtunzi wa nyimbo, wanapokuwa wakitunga hizi nyimbo, lazima Roho Mtakatifu hahusishwi.
Ahusishwe.
Akihusishwa utapata ni kazi rahisi sana ya kuweza kupata wimbo ambao Mungu unamtukuza Mungu. Lakini unapata watunzi wengi hawana muda, hawatengi muda vile ambavyo umesema lazima tutenge muda wa kuweza kumshirikisha Mungu katika shughuli zetu.
Muda.
Pia watunzi wengi hawatengi muda wa kuweza kumshirikisha Mungu katika utunzi wa zile nyimbo. Ndio maana kile ambacho kinachojitokeza ni shetani aliyeshirikishwa. Ataleta midundo yake, ladha yake, watu wataburudika, lakini wokovu haupo ndani yao.
Na atapotosha watu. Haupo. Asante Mwalimu Shabani. Kumbe kuna hatari fulani, mpenzi mtazamaji, unapoiangalia katika hali ya uimbaji ambaye ipo sasa, ni kwamba kumbe shetani anaweza tumia majaribu yake ili kupotosha watu. Na unapoangalia sana sana Mwalimu Moses, ni kwamba si ati majaribu ambayo shetani anafanya sasa wakati huu ni kwamba yale ambayo yanaonekana, anatumia Biblia hii kukupotosha wewe. Maanake unapoangalia jinsi vile mwanadamu alianguka siku ya kwanza, ni kwamba je, si alinukuu Biblia?
Ni kweli mwanzo.
Ndio alinukuu Biblia,
Si shetani alinukuu Biblia? Si shetani alimuuliza Hawa kwamba je, Mungu alisema kwamba usile kutokana na mti huu? Ananukuu yale maneno ambayo Mungu alifanya nini?
ananukuu
Alinena.
Aliyoyasema
Kumbe kuna hatari fulani. Basi lazima tuelewe Biblia kwa undani, tena in totality. We need to understand the scripture well. The entire topics of the Bible lazima tuweze kuelewa vizuri sana.
tota scriptura.
Hii inaitwa tota scriptura.
sola.
Scripture in totality. Na kuna ile pia tunasema sola scriptura, kwamba by scripture alone, kwamba ni neno peke yake.
Sola yeah. Peke yake.
Sasa tunaangalia kwamba kumbe Biblia ni neno la Mungu na tunahitaji kui obey. We call it, we need to be the doers of the word. Sijui sasa tunapomaliza, mpenzi mtazamaji, ningependa kwamba walimu wetu waweze kutoa summary ile ambayo wako nayo kwa mambo fulani fulani, hata katika the entire lesson ambaye ni how to interpret the scripture.
Wakolosai 3 mstari wa 16 inasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ndani yenu. Kwa zaburi. Mungu ni mwenu.
Hili neno la Mungu linahitaji likae ndani mwetu na lijae huko ndani.
Mwetu.
Hamna mtu yeyote duniani ambaye hataki kuwa tajiri. Kila mtu anaazimia kuwa tajiri. Lakini ya ajabu, tunataka kuwa tajiri wa vitu ambavyo vinavyoonekana. Tunataka kuwa tajiri wa dhahabu, tajiri wa fedha, tajiri wa mali. Lakini sasa leo hii changamoto kubwa ni hii ya kwamba neno hili la Mwenyezi Mungu tulipatie nafasi ili likuwe ni tajiri, to be the greatest, to be rich. Let the word of God dwell in you, richly in you.
Dwell richly in you.
Na ninashukuru ya kwamba neno hili la Mwenyezi Mungu litakapojaa ndani mwetu, basi tutakuwa kama ule mti ambao umepandwa kando kando mwa mto, ambao unatoa matunda katika nyakati zote.
Mto. Zote. Asante Mwalimu Moses. Mwalimu Shaban.
Ningependa kusema hivi, hii lesoni yetu tumefika mwisho. Lakini mtazamaji, kusema kuwa neno la Mungu liwe ni taa, ni mwongozo kwa maisha yetu. Ndilo linatuongoza kutoka uumbaji, vile ambavyo Mungu alivyoumba kila kitu, kwa neno lake vyote vilifanyika. Na alipotamka vyote vilionekana. Mwili wetu na vyote tunavyovitazama vilitoka katika mkono wa Mungu. Na neno hili lina mwongozo na linaangalia na kumwangazia Kristo kuwa yeye ndio mwanzo wa kila kitu. Basi tukijaribu kutegemea neno hili, litakuwa ni mwongozo na kutuonyesha jinsi ambavyo tunastahili kuishi na kuwa na uhusiano na wale watu ambao tuna imani pamoja na wao. Tuwavute kwa Kristo kupitia kwa mwanga ambao tumepata kwa hili neno. Kwa hivyo tunapokuwa tukiishi kwa hili neno na kulitafsiri kuambatana na mwongozo wa Roho Mtakatifu, itakuwa ni manufaa kwetu binafsi na manufaa kwa wale ambao tutakuwa tunaishi pamoja na wao.
Asante sana Mwalimu Shaban. As a summary of this entire lesson this quarter, ni kwamba tumefundishwa jinsi ya kusoma neno na jinsi ya kuelewa. Tukaambiwa kwamba kumbe tunahitaji kuomba Mungu sana atupe Roho Mtakatifu ili tunaposoma aweze kuwa mwalimu wetu, aweze kutuelekeza.
Naam.
Na pia tukue na roho ile ya kufundishika ama the humility part of it. We need to be humble.
Naam.
Na tunapoielewa basi tunaambiwa kwamba tukue doers ama tukue obedient to the word.
Naam.
Tukue na ile practical part of it ili tuweze kuwa barua ambaye inasomeka kote duniani, tunapoenenda, tunapotembea, tunapofanya kazi. Hiwe maisha yetu inaonyesha ama inahubiri juu ya Kristo. Na ikiwa tumefanya namna hiyo, ni kwamba Mungu ataweza kuwa pamoja nasi na kutubariki sisi zote. Mpenzi mtazamaji, tumefika kilele ya lesoni hii ya kota hii, na asante kwa kujumuika nasi na kuwa pamoja nasi. Unapokuwa na swali ni kwamba tuko katika mitandao, na ukiwa na swali lolote utakuwa unauliza pale chini katika mtandao ambao ni wa Facebook, tena YouTube, hiyo yote itawekwa pale. Na ukiwa na swali tutaishughulikia. Mungu aweze kubariki na kubariki kila mmoja wetu, kubariki sisi walimu na hata watoto wetu na jamii nzima, tunapotarajia na kutamani sana kujua neno hili na kuishi na kupenda neno la Mungu. Ubarikiwe mtazamaji. Asante sana.
Hebu tufunge, hebu tuweze kufunga kwa ombi.
God bless you.
Shie mbinguni Baba Mtakatifu, asante kwa sababu umeweza kunena nasi. Umenena nasi haswa kama wachanganuzi wa Biblia kupitia kwa Roho Mtakatifu. Maneno haya yanapofuatiliwa na mtazamaji, hebu Roho wako Mtakatifu aweze kuingia ndani, aweze kuyaweka maneno haya vizuri kwa njia ambayo itakayoeleweka kwa msikilizaji na mtazamaji. Baba uliye mwema, tena tunakurudishia sifa na shukrani kwa sababu umetufunza jinsi ya kutafsiri Biblia. Umetufundisha jinsi ambavyo tutaishi Na umetufundisha jinsi ambavyo tutakuja kuishi katika Yerusalemu mpya ambayo itakayokuja. Uendelee kutulinda katika kila hali, ubariki kanisa letu, ubariki walimu wote, na kisha utakapotutengea tena muda wa kuzidi kuzama katika neno lako Bwana, sifa na shukrani zikurudie wewe. Kaa nasi katika juma lote nzima, ndilo ombi letu kupitia kwa jina la Yesu mkombozi wetu.
Amina.
Amen.
Amen.
Ubarikiwe sana.